Nikiwaambia ndugu zangu, tulikwenda kwenye uchaguzi. Mimi ni mzaliwa kijijini sana. Maisha yangu ya huduma nimefanya kazi kijijini miaka 12. Mimi sijui kitu kinaitwa heshima na sihangaiki nayo. Kwa nini sihangaiki nayo? Kwa sababu heshima itakuja kama nimetembea na Bwana wa heshima.
Yes. Ndio.
Na leo mimi nina heshima katika uso wa dunia hii kwa sababu ya yule anayetembea pamoja na mimi.
Amen. Yes.
Wakati tunafanya uchaguzi wa nafasi ya mwenyekiti, kulikuwa na maswali mengi sana. Watu wakaza, unajua huo usiku ulikuwa usiku mbaya. Watu wanakesha, zilipigwa kampeni. Mimi nilialikwa na mbunge wangu kwenye chakula cha jioni. Nikala kuku nimeshiba, nikaenda nikalala. Nawaambia haya katika madhabahu ya Mungu. Nikaenda nikalala. Wakapambana usiku mmoja, akaulizwa, wewe unataka kwa sababu gani? Anasema nitafanya 1 2 3. Mwingine anasema mimi nina uzoefu. Alafu akaulizwa, ulipotoka nyumbani ulitaka umchague nani? Maana miaka 3 kabla nilikuwa makamu mwenyekiti. Akasema kusema ukweli nimetoka nyumbani nimchague Konki. Kwa sababu Bwana ndio hutoa kibali, au sio jamani?
Ndio.
Tulikwenda kupiga kura, wakaniangalia, kwani huyu ndio Konki? Kwani Konki ni nani? Kwani unataka Konki awe nani? Si ni Konki tu ndio jina langu? Kinachotakiwa mimi niko juu ya nani? Unajua watu walipotandika makanga na vitenge na mitende wakati Yesu anaingia hekaluni, wengine wana mawazo ya punda.
Yes.
Watu wenye mawazo ya punda wana akili ya punda. Watu wenye akili wanajua tunatandika mitenge, tunatandika makanga kwa kuwa Yesu wa Nazareti anapita.
Yes.
Yeye anaingia hekaluni.
Amina.
Kwa kuwa nina majira ya Bwana, kibali imekuja juu yangu.
Yesu.
Wewe tunza majira ya Bwana, neema ya Mungu iendelee.
Amina. Ndio. Yes.
Kibali ya ajabu inakuja juu yako.
Amen.
Kibali ya biashara inakuja juu yako.
Amina.
Kibali ya nafasi inakuja juu yako.
Amina.
Nawe Bwana atakutukuza katika mataifa.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Amen, amen. Amen, amen.
Amina.
Piga Yesu makofi. Glory to God.
Amina. Yes.
Jambo la mwisho, neema inatupa jina. Tunaona kuna vitu vitatu, kuna neema, alafu kuna kibali, alafu kuna jina. Mwanzo mlango wa 17 na mstari wa 5. Anasema, wala jina lako hutaitwa tena Abram, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwa maana nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ibrahimu alikuwa mnyenyekevu sana kwa Mungu, na jina lake la kwanza anaitwa Abram. Na neno Abram ni neno la Kiaramu, maana yake ni baba mkubwa, na ndilo jina lake la kwanza ambalo Mungu alimuita nalo, na ndilo jina lake la kwanza alilotoka nalo katika Uru wa Ukaldayo kwenda katika nchi ya Kanaani. Mungu anamwambia nitakupa nchi iliyo bora. Uru wa Ukaldayo ni bora kuliko Kanaani, lakini Mungu anamtenga kwa sababu anajua Mungu hubariki mahali popote. Akiweka jina lake, utukufu wake uko pale.
Yes. Ndio.
Maji yatatoka katika miamba, mazao yatazaliwa katika jangwa, njia itafanyika katika nyika.
Yes. Amen. Amina.
Yeye ndiye Mungu atakaye kutendea mambo ya ajabu kwenye maisha yako.
Yes. Amen.
Akamwita, na alipotembea na Abraham kwa muda mrefu, Abraham ni mtu wa sadaka. Kila mahali alipofika alijenga madhabahu ya Bwana, akamtolea Mungu sadaka. Hapa wanaongea, nafanya kifupi sana. Hapa anamwambia hutaitwa tena Abraham, maana sasa utaitwa Ibrahimu. Maana ya neno Ibrahimu ni baba wa mataifa mengi, ni baba wa Afrika, ni baba wa Asia, ni baba wa Ulaya, ni baba wa Amerika, ni baba wa kabila lako, ni baba yako na wewe.
Yes. Amina.
Hii inatupa nguvu kubwa sana, kwa sababu anapata jina, neema iliendelea, kibali ikaongezeka.
Yes.
Juu ya kibali Ibrahimu anapata jina. Punga mkono na wewe, Bwana akupe jina jema.
Amina.
Bwana akupe jina jema. Wala huna sababu ya kuwa na majina ya hovyo.
Amen.
Liko jina lenye nguvu litakuja juu yako.
Amen.
Unaweza kuwa mfanyabiashara mwenye nguvu, unaweza kuwa mtu fulani.
Yes. Amina.
Bwana atakupatia jina na heshima katika eneo unalokaa ama eneo lingine lolote.
Amen.
Yeye ni Mungu atupae nafasi. Yeye Bwana amenipa jina. Yeye Bwana atakupa jina. Hakika yeye ni utoshelevu wetu. Tena katika sura ya 32:28 akamwambia jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila ni Israel, maana umeshindana na Mungu na watu nawe umeshinda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes. Amen.
Yakobo amekuwa na jina hilo Yakobo, maana neno Yakobo ni mdanganyifu, ndio jina lake la kwanza. Ameitwa Yakobo, na kwa kweli anaujua udanganyifu, anajua hila na ni mjanja, lakini Bwana anampenda maana ana akili njema na amenunua mpaka kibali cha kuwa mzaliwa wa kwanza kwa ndugu yake.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amina.
Sasa Bwana anamwambia usiku ule alipomtokea kwenye ndoto, pambana na malaika wa Bwana. Akamzuia malaika, anataka ambariki na ana haki ya kubarikiwa, maana yeye ni mbarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes, amen.
Akamwambia walipopambana, akasema unibariki. Akamwambia jina lako nani? Yakobo. Akamwambia utaitwa Israeli. Utaitwa Israeli, maana yake mbarikiwa.
Amen. Yes.
Bwana Mungu atakupatia jina.
Amina.
Hautaisha ukiwa mdhaifu hivyo.
Amen.
Hautaisha ukiwa na jina lisiloeleweka.
Amina.
Hautaisha ukiwa kama mtu ambaye haeleweki.
Yes.
Tembea katika neema. Neema inaongea hatima yako.
Amina.
Neema itakupeleka viwango vingine.
Amen.
Neema inatoka kwa Mungu mwenyewe.
Amina.
Neema ni kama mito ya maji. Maana Mungu atafanya jina lako kuwa imara na kibali chako kitaishi hapo unapotunza neema.
Yes.
Yeye Bwana hufanya hivyo.
Yes.
Yeye Bwana hufanya hivyo. Maana yeye ni mwaminifu kwako na kwa yeyote aliye mwaminifu.
Amina. Yes.
Hakuna aliyemwandama Bwana akaachwa. Hakuna aliyemwandama Bwana akapoteza. Ndugu zangu, wana mlima wa moto, hamtapoteza.
Hallelujah. Yes.
Ninyi mna Mungu aliye hai.
Amina.
Kwenu yuko Bwana wa majeshi.
Amina. Yes.
Yeye Bwana aliyesimama na wewe miaka mitatu uliopita.
Ndio.
Katikati ya majaribu mengi umepita.
Yes.
Katikati ya moto mkali umepita.
Ndio.
Usiumbe, mkono wake wenye nguvu utakwenda pamoja na wewe. Bwana anakupeleka kwenye viwango vingine.
Amina. Yes.
Bwana anakupeleka jina kubwa.
Amen. Amina.
Neema ya Bwana ikubebe. Neema ya Bwana ikuinue.
Amina.
Neema ya Bwana ikuthibitishe.
Yes. Amen.
Neema ya Bwana ikufanyie njia.
Amen.
Hata pale pasipo na njia, Bwana awe njia yako. Hata pale penye ukame, Bwana awe chemchemi yako.
Ndio. Yes, Lord.
Nawe uinuke ulijue jina la Bwana. Neema ya Bwana iongee hatima yako.
Yes.
Neema ya Bwana ikuondolee uchungu. Neema ya Bwana ikuondolee huzuni na misiba.
Amina. Yes. Amen.
Neema ya Bwana ikupeleke viwango vingine. Hebu simama kwa miguu yako.
Ndio.
Leo ni siku ya neema.
Yes.
Yuko Bwana wa majeshi kwa ajili yako.
Ndio. Yes.
Naomba usimame kwa miguu yako.
Ndio.
Naomba usimame kwa miguu yako. Yuko Bwana wa majeshi hapa.
Yes. Yupo.
Yuko Mungu wa majeshi hapa.
Yes.
Yeye asiyeshindwa, yeye ajuaye kuketi kwako na kuondoka kwako, atabadili jina lako, atabadili jina lako, atabadili jina lako, atabadili jina lako, atakupatia jina jipya, nawe utatembea pamoja naye, nawe utakuwa na kibali kila ofisi.
Yes. Ndio. Yes. Amen. Yes.
Pale walipokukataa zamani hawatakukataa tena, wale walipokutukana watakuheshimu siku hizi, maana siku zijazo hata mchumba aliyekutelekeza atakuamkia shikamoo.
Amen. Yes. Yes. Ndio.
Yesu Kristo ni Bwana.
Yesu.
Yesu Kristo ni mwanaume mwenye nguvu.
Amen. Ndio.
Yako mambo yaliyotupata ya zamani, lakini leo ni mambo yasiyosimulika, lakini leo maisha yetu yamekuwa haya ni kwa sababu ya Yesu.
Yes. Amina.
Ndugu zangu, mlima wa moto, taifa la Tanzania litaponaje mlima wa moto msipotembea katika neema? Sio tu maisha yetu, lakini taifa letu linahitaji maombi ya mlima wa moto. Bwana Mungu wa majeshi aliyetembea na ninyi nyakati zilizopita, na atembee na ninyi katika nyakati hizi.
Yes.
Bwana akuinue, Bwana akubariki, Bwana akufanyie njia hata pale usipokuwa na njia.
Yes.
Nataka niombe na wewe. Nataka niombe na wewe. Wewe ambaye unahisi neema imeisha, wewe ambaye unahisi kama uko mwenyewe, wewe ambaye unahisi kama umekosa sifa, umekosa jina lako limekuwa baya mtaani, wewe ambaye umekosa kibali katika mambo mengi, Nataka niombe na wewe pale tu ulipo, hauhitaji kuja mbele.
Yes. Ndio.
Pale ulipo, Bwana Mungu yuko hapa. Kama ilivyoandikwa, Yesu mtenda miujiza yuko hapa. Hakika yuko hapa sahihi. Liko wingu la uponyaji juu ya nafsi yako. Liko wingu hapo juu yako linatembea. Liko wingu la nguvu juu yako linatembea. Liko wingu la ajabu linapita juu yako. Liko wingu la aina yake linatembea kwako. Bwana anakushukia kwa namna ya pekee sana. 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 Yule anayesema naona neema imekoma, naona sioni neema na jina langu limekuwa baya. Pengine sasa wanakudai mpaka wanakupatia majina ya madeni. Pengine unapitia katika hali ambayo kutegemea, kwa sababu hiyo umekosa kibali, kwa sababu hiyo umekubadilishia jina. Inua mkono wako, naomba pamoja na wewe. Siogope, inua mkono wako. Mungu anakuona. Pole, wakati wa neema unakuja juu yako. Yeye Bwana aliyebadilisha jina la Ibrahim anabadilisha jina lako. Yeye Bwana aliyebadilisha jina la Yakobo atabadilisha jina lako. Anaiona huzuni yako na uchungu wako, nawe utachukua hatua ya mabadiliko katika matendo, maana wingu la Bwana litatembea pamoja na wewe. Utabadilika jina, na huu ni unabii wa Bwana kwako, maana Mungu hafurahishwi na jina ulilonalo. Bwana hafurahishwi na hali ulionayo. Yeye anakuja kwako katika majira mapya. Funika macho yako, ukiinua mikono yako, sema: E Bwana, natambua udhaifu wangu, na hali yangu ya sasa, nihurumie, nihurumie, kama ulivyomhurumia kipofu Bartimayo, yeye ambaye hajawahi kuona, akapata kuona.
E Bwana, natambua udhaifu na hali yangu ya sasa, nihurumie, nihurumie, kama ulivyomhurumia kipofu Bartimayo, yeye ambaye hajawahi kuona, Akapata kuona.
Nihurumie na mimi, unibadilishe jina, kama vile Ibrahim, kama vile Yakobo.
Nihurumie na mimi, unibadilishe jina, kama vile Ibrahim, Kama vile Yakobo.
E Bwana, unifundishe njia zako, nami nimekubali leo kufuata shauri lako, maana shauri lako litasimama, na mimi najitoa kwako kwa ajili ya majira haya, Unishike kwa mkono wa kuume wa haki yako, mimi ni chombo mkononi mwako, nifinyange, nifinyange Bwana, niko tayari, niko tayari kwa jina la Bwana wa majeshi.
E Bwana, unifundishe njia zako. Nami nimekubali leo kufuata shauri lako, maana shauri lako litasimama. Mimi najitoa kwa ajili ya majira haya. Unishike kwa mkono wa kuume wa haki yako. Nifinyange, nifinyange Bwana. Niko tayari, niko tayari.
Wakati umefunika macho yako, weka mikono kwenye kifua chako. Bwana Mungu wetu, unalo jina lipitalo kila jina. Yako miungu katika mataifa ambayo haiwezi kusema. Wako watu ambao wanapata heshima leo na kupigiwa magoti na kusifiwa sana, lakini majina yao hayana msaada. Wewe unalo jina lenye nguvu lipitalo majina yote, na kwa sababu hiyo wakufuatao unawapa jina. Yeye anayekuandama utampa jina jipya. Wewe ndiyo nguzo ya milele kwetu. Saidia mama yule na baba yule ambao wameonyesha toba ya kweli pale waliposimama na kutamani wakati mpya juu yao, ili Mungu neema iwafufue, neema ya Bwana iwafufue, neema ya Bwana iwatoe pale walipokaa muda mrefu, neema ya Bwana iwatoe pale walipoharibika majina, neema ya Bwana iwatoe pale walipokosa kibali, ili wawe viumbe vipya katika nyakati hizi. Nami nawapatanisha na nguvu ya masamaha, ili Yesu Kristo asimame akionekana yu hai katikati ya maisha yao. Huruma na wema vinatoka kwako, e Bwana. Asante kwa ajili ya matendo yako makubwa. Asante kwa sababu ya wokovu na msamaha. Bwana, wapiganie watu wako na kuwainua na kuwafanikisha. Baba yetu na Mungu wetu, tembea na watu hawa ukianza safari mpya tangu wakati huu. Katikati ya jangwa wape miguu ya kushuka, ya kuvuka. Katikati ya bahari maji yakapishe njia. Katikati ya moto Bwana waone hali ya utulivu na kupita. Wewe ni Mungu mwenye nguvu na mwenye jina katika watu wako. Nyakati zote wewe ni Mungu, katika majira yote wewe ni Mungu. Hakuna wakati umeacha jina lako lianguke chini likafanana na jina la wafalme na mitume. Jina lako ni kuu kuliko majina yote katikati ya mataifa. Nawe unatukirimia jina hili ili kwa jina hili tuokolewe.
Na kuponywa. Neema ya kila namna iandamane na baba yule, iandamane na mama yule, andamane na binti yule. Neema iandamane, wapokee uvuvio wa neema, wapokee uvuvio wa neema, wapokee uvuvio wa neema, wapokee uvuvio wa neema, wapokee uvuvio wa neema. Neema yako ikaimarisha imani yao, wakawa na shauku ya neno lako, watembee katika neema ya neno lako, watembee Bwana katika hali ya maombi, ili kumshinda adui na kumseta chini ya miguu yao, wakutane na majira mapya na nyakati zilizoamriwa. Wewe ni Mungu ufanyaye mema kwa ajili ya wakutumainio. Imenenwa wakutumainio ni kama mlima wa Sayuni, hautatikisika milele. Bwana, watu hawa na wawe imara tangu leo na vizazi vyote, na maombi haya yafike mbele yako, nawe upokee maombi yangu, na watendee heshima watu wako na kanisa la Mlima wa Moto. Neema iwe juu ya askofu mkuu, neema iwe juu ya katibu mkuu, neema iwe juu ya wachungaji, neema iwe juu ya wazee, neema iwe juu ya washirika wote. Neema izidio kwa nyingi, neema itoshayo kwa kila moja, neema iwapelekayo katika viwango vingine. Nami ninawaombea, nami ninawabariki, nami ninawainua, nami ninawatamkia ushindi na wokovu wa Mungu aliye juu sana. Asante Bwana kwa mema. Hebu kila mmoja aombe kitu kwa Bwana sasa. Wakati umefika uombe.
Yes, ni saa ya kuinuka kwa jina la Yesu Kristo.
Wakati umefika uombe. Wakati umefika uombe. Wakati umefika uombe.
Hiyo neema ya Mungu iko juu yako kwa jina la Yesu Kristo.
Nitamwalika askofu aje amalizie maombi kwa ajili ya kanisa.
Hiyo neema ya Mungu iko juu yako katika jina la Yesu aliye hai.
Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Kama kata ya babu.
Shakatabasaka, kwa jina la Yesu aliye hai.
Kama kata ya babu.
Hiyo neema iko juu yako kwa jina la Yesu Kristo.
Kama kata ya babu. Rebekete ya baba babu.
Hiyo neema ya Mungu iko
Rebekete ya baba
Bwana, neema ya
juu yako
babu.
Bwana, neema ya Bwana, kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu. Neema yako Bwana.